Kama chama cha waamuzi tukishirikiana na mwamvuli wetu ambao ndio wasimamizi wetu wakuu TPBRC, katika semina hii ambayo kimsingi tunakwenda kupata mafunzo pia na kupata mitihani ya kuweza kupanga madaraja ya waamuzi wetu katika kuboresha viwango vya ubora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetusisitiza kuwa makini katika jambo hili kwa sababu kuna mitihani, na umesema ukiona jambo kunawekwa neno mtihani, mtihani ndio mtihani. Kwa hiyo niwahitaji ama niwatake ndugu wanachama wote wa ATPBRO ambao nyinyi ni waamuzi wataalamu, mnajua kila kitu, na hapa tumekuja kutahiniwa ili kwenda kupanga madaraja, kwenda kutengeneza quality ya waamuzi wetu, ili sasa tuweze kutoa haki kwa weledi mkubwa, na sisi ikizingatia ndio moyo mzima wa boxing, kwa sababu hawa mabondia hata viwango vyao vinatokana na matokeo ambayo sisi majaji na marefari tunayatoa ulingoni. Matumaini yangu basi, tunapomaliza hapa tunakwenda kutengeneza msingi mzuri sana wa boxing, tunakwenda kutengeneza matokeo mazuri na tutapata mabondia wa viwango vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuipongeza TPBRC kupitia kamati yao ya ufundi kwa kuliona hili. Sisi waamuzi, hili si jambo ambalo linakwenda kuboresha tu maamuzi ama kuboresha viwango vya mabondia, lakini pia linakwenda kuondosha migogoro mbalimbali hata katika chama chetu, kwa sababu sisi kimsingi tuko takriban 45 waamuzi, lakini kuna mapambano tofauti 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 yanachezwa kila siku nchini na kwa viwango tofauti ya mapambano hayo. Kila mwamuzi ni mwenye haki ya kwenda mapambano hayo, lakini maamuzi mengine yanahitaji viwango. Kwa hiyo tunapopangwa madaraja sasa, tunakwenda kupata madaraja ya waamuzi ambayo yatakwenda katika mapambano ambayo ni tofauti. Pambano hili litakuwa na mwamuzi wa kiwango hichi, pambano hili litakuwa na mwamuzi wa kiwango hichi. Hili linakwenda kuondoa malalamiko ambayo kuna wimbo tulikuwa tunauimba sisi katika chama chetu cha waamuzi kwamba wanajipanga wao wenyewe. Ule wimbo sasa wanajipanga wao wenyewe unakwenda kwisha kwa semina hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia umetuhitaji sisi kufata katiba ama tuzijue katiba za vyama vyetu. Ni kweli kutojua katiba na utaratibu wa vyama vyetu kunachochea sana migogoro ambayo haina tija, na kimsingi migogoro hiyo hupelekea kurudisha jitihada za kupeleka mchezo wetu mbele. Tutalizingatia hilo, kujua katiba za vyama vyetu na utaratibu kimsingi, kwamba ili tusizushe migogoro isiyokuwa na sababu na kwenda kuivunja ngumi yetu ambayo mpaka sasa wewe mwenyewe kwa kauli yako kama mwakilishi kutoka Baraza la Michezo umekiri kwamba ngumi sasa zinakwenda vizuri, na umetoa sifa kwa viongozi wa kamisheni hii kwamba wanasimamia vizuri, na sisi wengine nao katika vyama shiriki basi sasa tuunge mkono hilo, tuwe na viongozi wetu hawa wa TPBRC, na sisi tujitambue katika nafasi yetu ili kuondosha migogoro na kuleta usawa na kupandisha mchezo wetu wa boxing ili uende mbele zaidi. Mwisho wa yote ni watake waamuzi wote kwamba sasa tunakwenda katika semina hii ya kupanga madaraja. Tutakwenda tutafanya mitihani na tutapangwa madaraja. Kiwango chako cha uelewa na kufanya mtihani huu ndio kitakuweka wewe uwe katika daraja gani. Naamini baada ya kumaliza mafunzo haya hakutokuwa na lawama tena kwamba mimi niko B au mimi niko C au mimi niko A, eti ni mtu fulani ndio amenipeleka hapa. Hapana, ni mikono yako na uelewa wako ndio utakupeleka hapo. Tusizushe migogoro isiyokuwa na msingi. Semina hii inakwenda kutuweka katika viwango. Jitihada zako na uelewa wako ndio utakuweka katika kiwango, na tukubaliane na matokeo ambayo tutakayopata baada ya mitihani, ili tusiwe sehemu tena ya kuendeleza migogoro ama kuzalisha migogoro isiyokuwa na msingi. Kwa hayo yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, sina maneno mengi, tuendelee. Tunakwenda sasa kwenye semina. Waamuzi niwatakie semina njema, mitihani mema, na muomba Mwenyezi Mungu mfanye kwa uweledi zaidi, wote muwe daraja A, ili tuweze kupata waamuzi wa kwenda nchi mbalimbali kuzunguruka. Kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahitaji kuwakilisha nchi na sisi tuone kwamba Tanzania tunafanya jambo. Ngumi oye! TPBRC oye! ATPBRO oye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.